Ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV, hii ni asubuhi nyingine ya Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2017 na nakusomea magazeti yetu ya leo. Ndio tunaanza na gazeti la Ijumaa. Gazeti la Ijumaa ukiliangalia kurasa ya kwanza, vichwa vya habari vinasema kwamba TTCL waanika mazito ya Airtel, Mobeto apewa mamilioni kumtibulia Zari, pachimbika, so sad, ripoti ya vifo vya viongozi mastaa inauma sana, familia za funga mwaka kwa majonzi, mtabiri atabiri ya kushangaza 2018, mchungaji aeleza ya kufanya ili kuwa salama. Hii ni kurasa ya mbele kabisa ya gazeti yetu ya Ijumaa. Tukienda katika kurasa yetu ya mwisho ya gazeti yetu ya Ijumaa, kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji, inasema kwamba weekend hii Ulaya, leo moto, kesho moto. Tukitoka tunaenda moja kwa moja kwenye gazeti letu la Q. Gazeti letu la Q bwana, kurasa yetu ya mbele inasema kwamba kina dada na bodaboda ngono nje nje, unyama wa Libya, siri nzito ya fichuka rasmi. Hii ni kurasa yetu ya mbele. Kurasa yetu ya nyuma kabisa inasema kwamba magonjwa kupitia ngono, aibu yake ni yako itunze, PCC kikundi hatari, Korea ya koroma, Marekani yapigwa marufuku kufanya mazoezi ya kijeshi. Hii ni gazeti letu la Q. Tukienda moja kwa moja kwenye gazeti letu la Uhuru. Gazeti letu la Uhuru linasema kwamba mnada wa Tanzanite waingiza shilingi bilioni 1.84. Tanzania yatikisa kimataifa, yawe ya kwanza Afrika, ya sita duniani. TAKUKURU ya mburuza mganga mkuu kizimbani. Sakata la Airtel ni kwamba TTCL ya mwaga mboga. Gazeti letu la Uhuru kurasa ya mbele, kurasa ya mwisho kabisa inasema kwamba Simba ya salimu amri, Obrey Chirwa aigomea Yanga, Kardashian ajinadi, Tanzania yaporomoka viwango FIFA. Tukitoka hapo tukienda gazeti letu la Mtanzania kurasa yetu ya mbele kabisa, vichwa vya habari vinasema kwamba biashara za doda Kariakoo, Swansea City watimua kocha wao Clement, Kigogo aliyeuza Airtel huyu hapa, yaelezwa jinsi alivyopewa hisa ya kampuni ya TTCL kiutata. Lissu asema kwamba ninaishi na risasi. Profesa Ndulu aaga kwa ujumbe mzito. Hii ni kurasa yetu ya mbele ya gazeti letu la Mtanzania. Tukienda katika kurasa ya mwisho kabisa ya gazeti letu la Mtanzania inasema kwamba mastaa waliofanya vizuri 2018, Kwasi kutua Simba kwa staili ya Twitter. Hii ni gazeti letu la Mtanzania. Tukienda moja kwa moja katika gazeti letu la Nipashe. Gazeti letu la Nipashe katika kurasa yake ya kwanza, vichwa vya habari vinasema kwamba polisi na TRA walivyoshtukia kiwanda kingine cha viroba. TTCL yasimulia namna vigogo watano walivyotumia saa 24 kuliza Watanzania. Mtu asiyejulikana atajwa kuwa chanzo. Siri zote nje, dili mauziano ya Airtel. Mama Samia awapa kibarua wakuu wa mikoa. Lukuvi alivyozima kilio cha wakazi 70,000 da walishapewa maelekezo kutogusa nyumba zao kupisha mradi wa watu. Simba na Lipuli kukaa meza moja. Hiyo ni kurasa ya mbele kabisa ya gazeti letu la Nipashe. Tukienda katika kurasa ya mwisho ya gazeti letu la Nipashe inasema kwamba Wilshere kusaini mkataba mpya Arsenal, Simba na Lipuli kimeeleweka kujadiliana juu ya uhamisho wa beki Kisiki raia wa Ghana. Asante Kwasi.
Toka hapo tunaenda kwenye gazeti letu moja kwa moja la Mwananchi. Gazeti letu la Mwananchi kama unavyoliona hapa, ndugu mtazamaji, vichwa vya habari vya kurasa ya kwanza vinasema kwamba rais wa Korea Kaskazini apiga marufuku kunywa na kuimba Krismasi. Nyoka kenge pimbi waondolewa Ikulu ya Chamwino. Kuichukua Airtel ni vita kubwa. TTCL yasema ipo tayari kupambana na kuirejesha mikononi mwake. Bharti Airtel yajitokeza yasema kwamba ilitafuta taratibu zote, Jaji Warioba anena. Lissu asema kwamba bado nina risasi moja mwilini. Matangazo moja kwa moja TBC yaibua mjadala. Lijualikali akamatwa tena mahakamani. Londa anusurika kutumuliwa kwenye nyumba. Mrudisheni Azori siku 32 hajaonekana. Hii ni kurasa ya mbele kabisa ya gazeti letu la Mwananchi. Tukienda katika kurasa yake ya mwisho kabisa ya gazeti letu la Mwananchi leo inasema kwamba ratiba ligi kuu bara ya vuruga kombe la Mapinduzi, nyota wa kuibeba Tanzania hawa hapa. Tukitoka hapo tukienda katika gazeti letu la mwisho ni gazeti letu la mwisho leo ni gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa ukurasa wa mbele inasema kwamba Lipuli waikamua Simba, Arsenal versus Liverpool, Mkude atoa neno zito juu ya Kwasi, Tishishimba amtwanga mtu ngumi, Yanga yatangaza kamata ya maangamizi, Yanga yatangaza kamati yake ya maangamizi, yumo Ndama Katabaro, Majidi na matajiri wengine kibao, Mourinho kama uyoga, leo chakula kesho sumu. Hii ni kurasa ya mbele ya Bingwa. Kurasa ya mwisho kabisa ya gazeti la Bingwa inasema kwamba PSG yamgeukia mkongwe Diarra, Ronaldo mguu nje mguu ndani El Clasico. Majanga, Chelsea yatupwa kwa Arsenal EFL. Kinda Chelsea amkuna Conte. Swansea City wamtimua kocha. Asante sana ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV, na hivi ndio vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Ili uwe wa kwanza kupata habari nyingine za udaku, magazeti kama hivi, siasa na michezo pia, bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini. Kama una YouTube ya Kiswahili imeandika neno fuatilia.
It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.